Bahari ni moja ya maeneo yenye maajabu zaidi duniani. Kuna matukio mengi na ya kushangaza yamewahi kuripotiwa kutokea baharini. Kwa namna moja ama nyingine, ukisimuliwa visa vya baharini unaweza kuogopa. Mara utasikia kuna chunusi wanaondoka na maisha ya watu, huku wengine wakitaja kuwa baharini ndiko majini huishi. Si hayo tu, bahari imetajwa kuwa na viumbe wengi wa ajabu na wa kutisha. Wale wanaozamia na kufanya tafiti zao baharini wamekuwa wakiripoti kuwepo kwa viumbe wapya tena wa ajabu kila siku iendayo kwa Mungu. Inaelezwa kila kukicha wanapoenda kufanya tafiti zao, wamekuwa wakikutana na viumbe wapya na ambao hawajawahi kuwaona hapo kabla. Licha ya viumbe hawa wa ajabu, pia bahari imetajwa kumeza miji na utajiri mkubwa kuliko hata ule ulioko nchi kavu, ukizingatia kuwa asilimia kubwa ya dunia ni bahari. Kwa mujibu wa takwimu za wataalamu wa masuala ya bahari, inaaminika kuwa kuna asilimia 66 ya viumbe wa bahari ambao binadamu bado hana taarifa navyo. Hii ikiwa na maana kwamba asilimia 66 ya viumbe walioko baharini bado hawajulikani kwa binadamu, na inaelezwa kuwa ni asilimia 20 pekee ya eneo la bahari ndilo limefanyiwa utafiti na binadamu, huku asilimia iliyobaki yaani 80 ikiwa haijawahi kufikiwa wala kujulikana na kufanyiwa utafiti na mwanadamu yoyote yule, na hata kilichopo huko hakijulikani mpaka sasa. Lakini pia takwimu zinadai kuwa uhai asilimia zaidi ya 90 unapatikana chini ya bahari, na binadamu na viumbe wengine tulioko duniani tunadaiwa kuwa asilimia 6 pekee. Yaani ukichukua mimea, wadudu, wanyama, ndege, binadamu na viumbe wengine wowote unaofahamu wanaoishi nchi kavu, hiyo ni asilimia 6 tu ya viumbe hai walioko duniani. Asilimia 94 iliyobaki ya viumbe hai inapatikana chini ya bahari. Hii inaibua imani kubwa kwamba hata wale viumbe wa ajabu wanaodaiwa kuwa nusu samaki nusu binadamu, yaani nguva ama mermaids kwa lugha ya Kimombo, yawezekana kuwa wanapatikana chini ya bahari katika eneo fulani la siri ambalo binadamu hajaweza kulifikia bado. Licha ya madai kuwa viumbe hawa wamebahatika kuonekana mahali fulani, na wakati mwingine wanasayansi kadhaa kudai kuona mabaki ya viumbe hawa, lakini pale kunapofanyiwa vipimo vya kisayansi kuthibitisha kama ni wao, vipimo vimekuwa vikitoa majibu tofauti na kusababisha wazo la uwepo wa nguva kubaki kuwa hadithi au nadharia fulani vichwani mwa watu. Swali wanalojiuliza watu wengi ni je, nguva ni halisi? Na je, chimbuko la ufahamu wa nguva lilianzia wapi? Majibu ya maswali hayo tumekuandalia kwenye makala hii maalum. Kwa hiyo ikiwa wewe ni moja kati ya watu wenye shauku ya kutaka kujua kuhusu viumbe hawa, jiunge nasi kupitia video hii iliyoombwa na mtazamaji wangu Habibu Lax ili tuweze kuchunguza ukweli ulio nyuma ya hadithi za uwepo wa nguva katika dunia yetu. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa tuende kazi. Hebu fikiria, unapata habari kuwa nguva wapo mahali fulani duniani na unapata nafasi ya kwenda kuwaona, lakini kwa bahati mbaya una matatizo ya macho. Utawaona vipi? Ndio maana nimeamua kukuletea wadhamini wa video yetu ya leo. Hebu tuwasikilize kidogo, kisha tutaendelea. Kutokana na magonjwa au sababu mbalimbali, watu wengi wamejikuta na matatizo ya macho. Ndiyo maana Chance Optocare Center wanakuletea huduma za kitaalam za macho kama vile upimaji wa macho kwa vifaa vya kisasa, yani full eye examination na computerized eye test, upimaji wa macho kwa madereva, glaucoma screening, lakini pia unaweza kununua miwani ya macho ya kisasa pamoja na contact lens kwa bei nafuu kabisa. Fika katika kliniki yetu iliyopo Mwenge jijini Dar es Salaam, mkabala na Jamirex Complex, au wasiliana nasi kwa simu namba 0754 00 28 68 au 0656 91 20 10. Chance Optocare Center, tunajali macho yako. Mermaids au nguva kwa lugha ya Kiswahili ni viumbe wenye sehemu ya juu ya mwili kama binadamu, tena mara nyingi huwa mwanamke na mwili wa chini ni samaki. Tumewahi kusikia hadithi juu ya uwepo wa nguva na wengi kudai kuwa viumbe hawa wapo duniani na wanapatikana baharini. Sayansi na watafiti wameshindwa kulithibitisha hili kiasi cha watu kuamini kuwa uwepo wa nguva ni nadharia tu, kwani nguva hawakuwahi kuwepo tangu kuumbwa kwa ulimwengu.
Katika kutaka kufahamu kuhusu hili, historia inaturudisha miaka ya nyuma sana na kubaini kuwa hapo awali katika miaka 1000 kabla ya kuzaliwa kwa Kristo kuliibuka na nadharia juu ya uwepo wa viumbe hao ambao ni nusu samaki nusu binadamu. Na hii ndio inadaiwa kuwa nadharia iliyokuzwa na kuendelezwa na baadhi ya watu hadi leo hii dunia inaamini juu ya uwepo wa nguva. Ili kuelewa chimbuko la nguva, ni lazima ni kurejeshe huko huko miaka 1000 kabla ya kuzaliwa kwa Kristo katika eneo la Ashuru ya zamani, yani Ancient Assyria. Historia inaeleza kuwa kulikuwa na mungu wa kike aliitwa Atargatis, mungu wa uzao aliyekuwa akipewa heshima sana huko Ashuru. Mungu huyu alipendana na mwanadamu na kwa bahati mbaya akajikuta anapata mimba bila kutarajia. Historia inaeleza kuwa kwa bahati mbaya alimuua mpenzi wake baada ya tukio la mimba kutokea na akaamua kukimbilia majini ili kujificha mbali na adhabu kutoka kwa miungu mingine. Lengo lake la kukimbilia majini ilikuwa ni kubadilika na kuwa samaki kamili, na alilenga kujibadilisha hivyo ili akawe mungu wa samaki na sio binadamu tena. Zoezi lake halikufanikiwa, kwani aliishia kubadilika nusu, hivyo akawa nusu samaki na nusu akabaki kuwa binadamu. Hapa ndipo hadithi na simulizi za nguva zilipoanzia. Mungu wa Atargatis alitajwa kuwa na sura nzuri sana na ya kuvutia, na hiki ndicho kinatajwa kuwa chanzo cha kushindwa kubadilika kabisa kuwa samaki, kwani maji yaliogopa kumbadilisha mungu huyu mwenye urembo uliopitiliza. Ndiyo maana wakamwachia sehemu ya juu ambayo ilikuwa na sura yenye urembo sana ibaki kama ilivyo. Lakini pia nadharia nyingine inayoonyesha chimbuko la nguva ni ile ya Wagiriki. Hii inadai kuwa dada yake Alexander the Great aliyekuwa mtawala wa Ugiriki aliitwa Thessaloniki alijaribu kujiua lakini hakufa, badala yake alibadilishwa kuwa nguva, yani nusu samaki nusu binadamu. Huyu anaelezwa kuwa aliishi katika bahari ya Aegean. Inaelezwa kuwa Alexander the Great alikuwa akitafuta kisima cha maji yatakayomfanya binadamu asiyekufa. Baada ya kuyatafuta maji hayo kwa muda, aliyapata na akarudi nayo na kumwosha nayo dada yake nywele zake. Wawili hao walipendana sana, lakini baadaye Alexander akafariki. Kifo hiki kilimuuma sana dada yake, naye akataka kujiua kwa kujitupa baharini. Badala ya kufa, akabadilika na kuwa samaki mtu. Historia inaeleza kuwa Thessaloniki aliishi majini kama nusu mtu na nusu samaki. Alikuwa akiwatokea wavuvi na watumiaji wa bahari, hasa mabaharia, na kuwauliza, "Je, Mfalme Alexander yuko hai?" Swali hilo liliulizwa kwa kila meli ama chombo chochote cha majini kilichopita aliko, na jibu sahihi lilitakiwa kuwa anaishi na kutawala na kushinda ulimwengu wote. Inadaiwa kwamba mtu alipojibu hivyo, Thessaloniki aliituliza bahari na kuiongoza meli au chombo hicho kusafiri salama. Lakini wale waliotoa jibu tofauti na lile alilotaka kusikia, Thessaloniki alikuwa akichafua bahari na kuizamisha meli na waliomo ndani yake mpaka katika sakafu ya bahari. Hapa ndipo tunapata nadharia kuwa nguva wanaweza kuwa wazuri au wabaya. Lakini pia historia inamtaja Christopher Columbus kuwa binadamu wa kwanza kwenye ulimwengu wetu wa kisasa kuwaona nguva. Katika maandishi ya kihistoria, Christopher Columbus mwenyewe alidai kuwa mnamo tarehe 9 Januari mwaka 1493 aliwaona nguva watatu walipokuwa wakijivinjari katika bahari ya Caribbean. Madai haya yalikuja kukanushwa baadaye na watafiti wengine na kudai kuwa Columbus alikutana na manatii na sio nguva. Manatii hufananishwa sana na tembo, hivyo ushahidi huu pia unazidi kuonyesha kuwa nguva ni viumbe wa kufikirika. Katika masuala ya filamu pia, nguva hawajakosekana, kwani tumeona filamu kadhaa zikionyesha uwepo wao. Filamu ya Siren of the Sea iliyotoka mwaka 1911 ndiyo filamu ya kwanza kabisa iliyomwonyesha samaki mtu, yani nguva. Kuanzia hapo tumeona katika filamu nyingi sana uwepo wa nguva, na utaalamu mwingi umetumika kuwafanya watu kuamini kuwa kuna viumbe ambao ni nusu samaki na nusu binadamu. Kutokana na magonjwa au sababu mbalimbali, watu wengi wamejikuta na matatizo ya macho. Ndiyo maana Chance Optocare Center wanakuletea huduma za kitaalam za macho kama vile upimaji wa macho kwa vifaa vya kisasa, yani full eye examination na computerized eye test, upimaji wa macho kwa madereva, glaucoma screening, lakini pia unaweza kununua miwani ya macho ya kisasa pamoja na contact lens kwa bei nafuu kabisa. Fika katika kliniki yetu iliyopo Mwenge jijini Dar es Salaam, mkabala na Jamirex Complex, au wasiliana nasi kwa simu namba 0754 00 28 68 au 0656 91 20 10. Chance Optocare Center, tunajali macho yako. Kwa miaka mingi kumekuwa na wanasayansi na watafiti kadhaa ambao wamekuwa wakidai kupata ushahidi wa uwepo wa nguva. Baadhi walidai kupata mabaki ya viumbe wanaofanana na nguva, huku wengine wakidai kuwa wamepata ushahidi wa nguva kupitia uchambuzi wa DNA, yaani vinasaba. Walakini, mengi ya madai haya yamekataliwa na wanasayansi wengine na wataalamu wa mambo ya kale na wanyama. Kwa mfano, mwaka 2012 kikundi cha wanasayansi kilidai kupata mabaki ya nguva kwenye ufuko wa bahari huko Israel, lakini baada ya uchunguzi zaidi iligundulika kuwa ilikuwa ni sanamu iliyotengenezwa kwa plastiki na mifupa ya samaki. Licha ya madai ya baadhi ya wanasayansi, mpaka sasa hakuna ushahidi wa kisayansi wa kuaminika unaothibitisha uwepo wa nguva. Ingawa ni kweli kwamba baadhi ya mabaki ya viumbe wa majini vilivyotoweka kwa hivi sasa yaliwahi kupatikana, mabaki haya si ushahidi wa kuwepo kwa nguva au viumbe kama nguva. Zaidi ya hayo, uchanganuzi wa DNA wa viumbe vya bahari kama vile manatee hauungi mkono uwepo wa nguva, hivyo hadi leo hakuna uthibitisho wa kisayansi juu ya hilo. Kumekuwa na shuhuda nyingi zisizo za kweli juu ya uwepo wa nguva, lakini zote zimebainika kutokuwa kweli. Moja ya mifano maarufu zaidi ya shuhuda hizi ni Fiji Mermaid. Mnamo karne ya 19, kuna kiumbe kiliundwa kuwa nusu tumbili na nusu samaki, kisha kikadaiwa kuwa ni nguva halisi. Kiumbe hiki kilifanyiwa maonyesho na kubakizwa ndani ya makumbusho yaliyoko Marekani ya P.T. Barnum. Mfano mwingine wa uwepo wa nguva ni Weeki Wachee. Hili ni onyesho la nguva ambalo lilianza mnamo mwaka 1947. Mwanamke fulani alikuwa akivaa kama nguva na kufanya vitendo kama wanavyodaiwa kufanya nguva chini ya maji, huku yeye akionyesha hayo kwenye bwawa maalum. Onyesho hilo lilikuwa kivutio maalum cha watalii na kufanya watu waendelee kuamini juu ya uwepo wa nguva. Hadi sasa hakuna uthibitisho wa kisayansi juu ya uwepo wa nguva. Hakuna binadamu yoyote aliyewahi kumwona nguva halisi na kuithibitishia dunia kuwa huyu ndiye nguva. Zaidi imebaki kuwa nadharia na simulizi tu kama unavyosikia na kuona katika maigizo na filamu kadha wa kadha. Wengi wamehitimisha kwa kudai kuwa kwa sababu binadamu wanapenda kusikia kuhusu vitu visivyokuwepo, basi wajuzi wa mambo wanatumia nguvu kubwa kuiaminisha dunia juu ya uwepo wa nguva kwa lengo la kutengeneza faida kupitia filamu, vitabu pamoja na njia mbalimbali. Tuandikie maoni yako kwenye sehemu ya comment. Je, unaamini uwepo wa nguva? Mimi naitwa Justin Shedi na kutakia wakati mwema na tukutane tena kwenye video nyingine.